Okay, niko na shabiki wa Diamani kama ambavyo jamaa ameweza kuperform vizuri sana nimekuambia, lakini natamani kusikia kwa wadau tofauti tofauti, labda wao walionaje. Inawezekana mimi nikawa nimependa chongo nikaona kengeza, lakini mwingine akaona kitu kingine. Jamaa, unaitwa nani?
Naitwa Masho.
Masho.
Eh.
Okay, Masho kutoka wapi kwanza?
Natokea Boti.
Posta. Haya, wewe ni shabiki mkubwa sana nimeambiwa wa Diamani.
Yeah.
Nataka uniambie kwa performance ya leo wewe umeionaje?
Ah, jamaa kaua sana.
Ah, okay. Na ulifahamu vipi kuhusiana na event ya leo?
Ah, huyu jamaa nilikuwa simfahamu. Sema kaja tu kama kwenye group, nilikuwa namfuatilia taratibu, yeye anijui, mimi simjui.
Okay.
Eh. Mimi nimechukua kama almost miaka 2 namfuatilia, yeye hajui kama namjua. Mwishoni nikaona tangazo mara ameshinda. Nikaamua nije sasa.
Okay.
Eh, ndio leo nimeamua kutokea hapa. Na mimi ni shabiki yake kinda kabisa. Nimependa nyimbo yake moja inaitwa Mama.
Ah.
Eh, Diamane ameua sana mshikaji.
Ah. Ah, okay. Ikitokea sasa hivi Diamani anapiga show kwenye kiingilio, wewe kama shabiki, hata kama ameweka kiingilio cha 10,000 au 30,000, wewe kama shabiki uko tayari kulipa pesa kubwa kiasi gani ili kumsupport?
Ah, huyu mshikaji kwa uwezo wake niliouona, mimi hata 100,000 natoa. Yeah.
Kama kiingilio?
Kiingilio.
Ah, okay.
Yeah. Sio laki, hata milioni.
Okay.
Hesabu.
Asante.
Kwa uwezo wangu sasa hivi lakini ile kweli natoa 100,000 kwa sababu bado najitafuta na mimi. Ila 100,000 Diamane popote alipo mimi naenda na timba.
Aya, neno moja la kumwambia Diamani huku unamuangalia, ni nini anatakiwa kuzingatia ili wewe mshabiki wake asikupoteze?
Ah, cha kwanza katika sanaa mimi ninavyoamini, unajua aangalie kwanza wasanii wengine. Eh, mi ni shabiki wa wasanii wengi, ila mi nimwambie mi ni shabiki yake damu damu. Kitu ambacho anatakiwa azingatie sana, cha kwanza ni Mungu. Amwombe sana Mungu, ila pia nidhamu azidishe, uwezo wa kuimba nao. Kipaji aisee amezaliwa nacho mtoto. Mtoto anaweza, ameupiga mwingi. Kitu ambacho nataka kumwambia, angalie wasanii wakubwa wa Tanzania. Mfano kuna wasanii kama Diamond, Harmonize, Alikiba, Marioo, Mbosso, wakina Nandy, Zuchu hawa, na pia nje nimeona Kiingereza anaweza. Eh, nilikuwa sijui mwenye Kiingereza kinanishinda unajua. Kiingereza sikielewi, lakini mwenzangu anapiga angeli.
Eh.
How are you? Hicho ndo nimekalia.
Thank you so much.
Yeah.
Basi mimi nakuacha naye hapa ili muweze kupiga picha mbili tatu, lakini maneno mengine uweze kumwambia off mic.
Ah, okay, asante.
Ah, poa.
Asante sana.